Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wapendwa katika Bwana, ndugu, dada na kaka, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Tunayo furaha kubwa sana tunaposikia kwamba kuna watu wanaamua kubatizwa. Na wewe unayetutazama, kwa nini usiamue kubatizwa? Karibuni sana. Tunafurahi sana pia kuona kwamba kuna watu wanabarikiwa, japokuwa pia kuna watu wanapinga. Lakini siku zote hakuna ujumbe wa Mungu ambao unaenda bila vipingamizi. Vipingamizi vipo, hatuna budi kuvikabili kadiri ambavyo vitajitokeza. Katika mwendelezo wa masomo yetu leo tuna somo namba 123, familia ya kimungu ya mwanadamu, na ni sehemu ya 6. Katika masomo haya tumekuwa tukilenga kuonyesha ni namna gani ambavyo mtu, jamii yetu ya kibinadamu tunapaswa kuwa namna gani katika kuwa sehemu ya familia ya Mungu. Ili uwe mrithi lazima uwe ni mwanafamilia. Ili turithi pamoja na Kristo lazima tuwe wanafamilia katika familia ya Kristo. Ili tuwe warithi, ili tumekuwa warithi katika Adamu, hata tukarithi na dhambi aliyoifanya kwa sababu tulikuwa sehemu ya familia ya Adamu. Na sasa ili tuwe warithi katika familia ya Adamu wa pili, lazima tuwe tumezaliwa katika familia ya Adamu wa pili, ndipo kuzaliwa mara ya pili, kama vile ambavyo tulipata kujifunza hata jana kwamba wapaswa uzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili, ubatizwe, uwe sehemu ya familia ya Kristo, uwe ndani ya Kristo, Kristo ndani yako, kama vile Kristo alivyo ndani ya Baba. Ndiyo maana pia tunatoa na wito wa ubatizo. Kama umebatizwa kwa ubatizo bandia, karibu ubatizo kwa ubatizo halali wa maandiko matakatifu ya Biblia. Kuna wale wanaobatizwa kwa kunyunyuziwa, huo sio ubatizo. Kuna wale wanaobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, huo sio ubatizo wa Biblia. Karibu ubatizwe katika ubatizo wa jina lake Yesu Kristo. Katika Matendo ya Mitume 2:38 unaweza kuuona. Matendo ya Mitume 10:48 pia unaweza kuuona. Ina hapo mafungu mengi. Kwa wale ambao mmeanza kutufuatilia leo, na pia tunawakaribisha sana sana. Tunawashauri pia kusubscribe ili muendelee kupata masomo yetu na pia kuangalia na masomo yetu yaliyopita ili kupata kuelewa sisi hasa ni kina nani. Karibuni sana. Tunapohitaji kuendelea, tunahitaji kujikabidhi mbele za Mungu. Aliyetuandalia somo hili ni Pastor Paul Tula, na atakayelileta ni yeye mwenyewe Pastor Paul Tula, yani huyu hapa pembeni yangu hapa. Mimi mwenyekiti wako ni Joseph Erasto. Tutakapojikabidhi mbele za Mungu, karibu na wewe tupige magoti pamoja ili Mungu awe pamoja nasi akitufundisha na kututia kwenye kweli yote. Atakayetukabidhi mbele za Mungu ni yeye atakayetuletea somo, yani Pastor Paul Tula. Dokta, karibu tukabidhi mbele za Mungu na pia utuletee kile ambacho umetuandalia.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako tukiliitia jina lako takatifu, na tunaomba ya kwamba Baba utusamehe mahali pote ambapo tumekutenda maovu, utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Na saa hivi Bwana, tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweza kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 123 lenye kichwa Familia ya Kimungu ya Mwanadamu, na namba 6, na ndiyo somo la mwisho katika hii familia ya Mungu ya Mungu mwanadamu au Divine Human Family. Naomba nisomee Waefeso 3:14 na 15.
Naam, Waefeso 3:14 na 15 katika kitabu cha Biblia maandiko matakatifu ya Mungu anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Yaani huko mbinguni ndiye Baba na hapa duniani ndiye anatakiwa nani?
Awe Baba.
Baba. Huu uasi unaoendelea sasa hivi wa watu kutoyatii mapenzi ya Mungu ndiyo anafanya asiitwe Baba, lakini sala ya Bwana inasema Baba yetu uliye wapi?
Mbinguni.
Ehe, mapenzi yako yatimizwe huko mbinguni wanayatenda na hapa duniani.
Amina.
Waangalie vipande vichache, na hii ni sehemu ya 6. Sema kuna baadhi ya awamu ya maisha ya Kikristo na uzoefu ambao ni vigumu kuweka katika maneno, na ninaogopa wakati mwingine kwamba tutakifanya kigumu kile kilicho rahisi ndani yake chenyewe, na inaweza kutia kivuli kwa maneno mengi ambayo yangekuwa wazi zaidi kama tungesema kidogo kuhusu hilo. Sitaki kufanya hivyo. Kusudi la somo letu si kupanua na kutoa nadharia fulani, ni kukua katika Kristo, ni kupata msaada katika maisha ya Kikristo.
Amina.
Na ingawa tunaweza kufafanua nadharia nzuri sana, kama ikiachwa pale kitu chote kinashindwa. Tusisahau hayo. Tutasoma kwanza jioni hii kutoka katika Ezekiel sura ya 36 mstari wa 25 na wa 28. Hebu naomba unisomee hapo.
Naam, ni Ezekiel 36 mstari wa 25 hadi 28, maandiko matakatifu ya Biblia, pumzi takatifu ya Mungu anasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Maoni bora juu ya mabadiliko haya yako katika Waebrania 8:8 hadi 10. Hebu naomba unisomee.
Anasema katika kitabu cha Waebrania 8:8 hadi 10. Maandiko matakatifu ya Biblia anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
Asante. Hayo ni matokeo yale yale kama yanavyosemwa katika Ezekieli, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
Wangu.
Na hiyo ni kuweka sheria ya Mungu katika fikra au nia na kuiandika moyoni. Na tumekuwa tunajifunza katika mstari huu hasa kuhusiana na njia ambayo Mungu hufanya kazi nasi na jinsi anavyotufikia kupitia fikra au nia. Sasa nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika. Maandiko mawili au matatu yatafanya maana ya hilo wazi kabisa. Soma kwanza katika Zaburi ya 40 mstari wa 6 hadi wa 8, Unabii wa Kristo. Naomba ulisomee hapo.
Naam, ni kitabu cha Zaburi 40 mstari wa 6 hadi wa 8. Maandiko matakatifu ya Biblia, pumzi ya Mungu takatifu, anasema: dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua, kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, kufanya mapenzi yako, kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu.
Kuyafanya.
Naam, sheria yako imo moyoni mwangu.
Amen. Anasema ninafurahi kuyafanya mapenzi yako, au ninafurahi kuyatimiza mapenzi yako, kama ilivyotolewa katika tafsiri moja. Hii iko katika uwiano na wazo katika Mathayo 5:17. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Fikiria kwamba mimi sikuja kuharibu sheria au manabii. Mimi sikuja kuharibu, lakini kutimiza. Kwa hiyo unabii ulikuwa, ninafurahi kuitimiza sheria yako, e Mungu wangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu.
mwangu.
Ninatoa wito wa maelezo katika gombo la nne la Spiritual Gifts. Unajua vile vitabu vya Ellen G. White, Spiritual Gifts.
Naam.
Sehemu ya kwanza ukurasa wa 101 katika kuzungumza juu ya sanduku la Mungu. Sanduku la agano lilikuwa kitu kitakatifu kilichofanywa kuwa ni hifadhi ya amri 10, sheria iliyokuwa kiwakilishi cha Mungu mwenyewe. Sasa hiyo sheria imo moyoni mwangu, sio mbao mbili za mawe, bali sheria yenyewe yaliyokuwa mapenzi ya Mungu, zilizokuwa fikra au nia za Mungu, zilizokuwa Mungu mwenyewe moyoni. Kwa hiyo tunasoma katika Wakorinto wa pili 5:19 kuwa Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake.
yake,
Na Mungu alikuwa ndani ya Kristo kwa sababu sheria ya Mungu ilikuwa katika moyo wa Kristo. Ahadi mpya za agano. Nitaweka sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, ambayo ingemleta Mungu ndani ya Kristo katika moyo wa muumini. Hivyo basi ingekuwa Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Utukufu.
Hiyo ingekuwa kuweka fikra au nia za Mungu ndani ya Kristo katika mahali pa fikra zetu. Hiyo ingekuwa kutupatia moyo mpya. Hiyo ingekuwa kama inavyoelezwa katika Wakorinto wa pili 3:3. Naomba nisomee hiyo.
Inasema, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Mioyo ya nyama. Yaani huu moyo ufanye nini? Ubadilike.
Naam.
Injili inakuwa utu katika wale wanaoamini na wanakuwa ni nyaraka hai zinazojulikana na kusomwa na watu wote. Lakini unaweza kuona kwamba kazi nzima ambayo mabadiliko haya yanaletwa ni kupitia fikra na moyo, kwa kuweka sheria ya Mungu kwa njia ya wakala wa Roho wa Mungu ndani ya fikra na moyo, na hiyo inatoa fikra mpya na moyo mpya. Pengine wengine wameshangaa ni nini kilichokuwa tofauti katika maandiko kati ya neno fikra na neno moyo. Sijui kwamba ninaweza kuweka chini sheria yoyote ya kudumu kwa kurejea maneno haya katika maandiko. Hii ni vigumu zaidi kutokana na ukweli kwamba tafsiri yetu ya Kiingereza sio sare katika utoaji wake. Hata ya Kiswahili sio sare, yani hizi tafsiri moyo na nini na mbao. Lakini wazo hili limekuwa ni mwongozo fulani kwangu katika kujifunza, na kwamba ni wakati fikra kurejea kwa akili. Sababu moyo huenda zaidi ya hapo na hujumuisha upendo na mapenzi. Hatupati kauli yoyote katika maandiko ambayo kwa fikra mtu huamini katika haki, lakini maandiko yanasema kwamba kwa moyo mtu huamini katika haki.
Kwa hivyo chochote kinaweza kumaanishwa katika matumizi ya jumla kwa neno moyo. Hii ni kweli kwamba kulingana na kauli ya Maandiko ni kile ambacho tunatumia kuamini haki. Na hapa inakuja tofauti kati ya imani ya kweli na ukubali tu, au kati ya imani ya Kiprotestanti na imani ya Kikatoliki. Imani ya Kiprotestanti au imani ya kweli ni zaidi ya ukubali wa fikra kwamba kauli fulani ni ya kweli. Hujumuisha hiyo, lakini inakwenda zaidi ya hapo, na imani ambayo Biblia inazungumzia hujumuisha kusalimisha moyo, kuweka upendo, kusalimisha mapenzi kwa Mungu. Hiyo haiwezi yote kufanywa kirahisi na viungo vya kiakili. Ni lazima kwenda zaidi ya hapo, na lazima kujumuisha na upendo na mapenzi, na kuweka mapenzi katika uzoefu wetu wa kidini, katika kuzaliwa upya na katika ukuaji wa Kikristo. Ni kitu cha muhimu sana. Inaweza kuwa na thamani kwa wakati kusoma kauli chache juu ya hili. Steps to Christ, ukurasa wa 48. Hebu naomba unisomee hapo.
Step to Christ ukurasa ni 48, anasema kile unachohitaji ni kuelewa nguvu ya ukweli ya mapenzi. Hii ni nguvu inayoongoza katika asili ya binadamu, nguvu ya uamuzi au uchaguzi. Kila kitu hutegemea hatua sahihi ya mapenzi. Uwezo wa kuchagua ambao Mungu amewapatia watu ni wa kwao kutenda. Huwezi kubadilisha moyo wako, huwezi wewe mwenyewe kumpa Mungu upendo wako, lakini unaweza kuchagua kumtumikia. Unaweza kumpa mapenzi yako, kisha tutafanya kazi ndani yako na kufanya kulingana na furaha yake njema. Kwa hiyo asili yako yote italetwa chini ya udhibiti wa Roho wa Kristo. Mapenzi yako yatalenga kwake, mawazo yako yatakuwa katika uwiano pamoja naye. Nimemaliza.
Umemaliza?
Naam.
Kwa hiyo anasema kwamba pia kutoka Testimony namba 33 kurasa 41 hadi 43, naomba unisomee.
Dini safi inapaswa kushughulikia mapenzi. Mapenzi ni nguvu inayoongoza katika asili ya binadamu, ikileta viungo vingine vyote chini ya utawala wake. Mapenzi siyo radha au egemeo, lakini ni nguvu ya kuamua inayofanya kazi katika watoto wa watu kwa utiifu kwa Mungu au kwa kutotii. Utakuwa katika hatari daima mpaka umeelewa nguvu ya kweli ya mapenzi. Unaweza kuamini na kuahidi vitu vyote, lakini ahadi yako au imani yako haina thamani mpaka uweke mapenzi yako upande wa imani na matendo. Kama ukipigana vita vya imani kwa uwezo wako wote wa mapenzi, utashinda. Hisia zako, mivuto yako, misisimko yako havitakiwi kuaminiwa, kwani havitegemewi, hasa kwa mawazo yako yaliyopotoka na maarifa ya ahadi zako zilizovunjwa na viapo vyako ambavyo havikutimizwa kuwafifisha ujasiri wako ndani yako mwenyewe na imani ya wengine ndani yako. Lakini huhitaji kukata tamaa. Lazima uwe umedhamiria kuamini, ingawa hakuna kitu kinachoonekana kweli na halisi kwako. Sihitaji kuambia ni wewe mwenyewe, sihitaji kuambia ni wewe mwenyewe uliyejileta katika nafasi hii isiyoonewa wivu. Lazima urejeshe ujasiri wako kwa Mungu na kwa ndugu zako. Ni wajibu wako kusalimisha mapenzi yako kwa mapenzi ya Yesu Kristo. Na kadri unavyofanya hili, Mungu mara moja atachukua miliki.
Atachukua?
Naam, anaendelea kusema na kufanya kazi ndani yako ili kutimiza mapenzi yake na furaha yake njema. Asili yako yote hatimaye italetwa chini ya udhibiti wa Roho wa Kristo, na hata mawazo yako yatakuwa chini yake. Huwezi kudhibiti misukumo yako, misisimko yako kama unavyotamani, lakini unaweza kudhibiti mapenzi na unaweza kufanya mabadiliko yote katika maisha yako kwa kusalimisha mapenzi yako kwa Kristo. Maisha yako yatafichwa kwa Kristo katika Mungu na kushirikishwa kwa nguvu iliyo juu ya mamlaka zote za nguvu na nguvu. Utakuwa na nguvu kutoka kwa Mungu zitakazokutegemeza katika nguvu zake na uzima mpya.
Naam, uzima wa imani hai utawezekana kwako, lakini mapenzi yako lazima kushirikiana na mapenzi ya Mungu, sio kwa mapenzi ya washirika wenza ambao kupitia hao shetani daima hufanya kazi ya kukunasa na kukuangamiza. Unalazimika kukumbuka kwamba mapenzi yako ni chemichemi ya matendo yako yote. Mapenzi haya yale yanayofanyiza kitu muhimu sana katika tabia ya mtu yalikuwa katika kuanguka, yametolewa kwenye udhibiti wa shetani, na amekuwa tangu hapo akifanya kazi kwa binadamu ili kutimiza mapenzi na kufanya furaha yake mwenyewe, lakini kwa maangamizo na taabu ya mwanadamu. Hata hivyo, kafara isiyo na kifani ya Mungu katika kumtoa Yesu mwanawe mpendwa kuwa kafara ya dhambi inamwezesha kusema bila kukiuka kanuni moja ya serikali yake, jisalimishe mwenyewe kwangu, nipatie mapenzi yako, yachukue kutoka katika udhibiti wa shetani, nami nitayamiliki. Kisha ninaweza kufanya kazi ndani yako kutimiza mapenzi yangu na furaha njema. Wakati
Anapokupatia
anapokupatia fikra za Kristo, mapenzi yako yanakuwa kama mapenzi yake na tabia yako inabadilishwa kuwa kama tabia ya Kristo.
yaani nisitende yaliyo yangu, nitende yaliyo yake, na katika kuyatenda ndiyo iwe furaha yangu.
Naam, si mimi bali Kristo aishiye ndani yangu.
Yaani Kristo anaishi ndani yangu ndiye atende kazi zote.
Amina.
Mungu ametupa uwezo wa kusalimisha mapenzi kwake, na ndipo atafanya kazi ili kutimiza mapenzi na kazi yake njema. Hiyo yote inawezekana kutokana na ukweli kwamba Yesu Kristo alifanyika mwili na akakaa ndani yetu. Sasa mstari mwingine wa mawazo, tunajuaje kwamba tuko ndani yake? Hebu naomba nisomee hapo Yohana wa kwanza 2:5.
2:5. Lakini yeye ashikaye neno lake
Alishikaye.
katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kwake, umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa hiyo Roho aliyetupa. Yohana wa kwanza 3:24. Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamumfuati mwili bali mwaifuata Roho.
Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Hapa tunajua kwamba sisi tutakaa ndani yake na yeye ndani yetu, kwa sababu ametupa Roho wake. Warumi 8:9, kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Yohana wa kwanza 4:15. Maoni tu juu ya andiko hilo la mwisho, hakuna mtu anayeweza kumkiri Kristo mbele ya ulimwengu isipokuwa fikra na roho vya Kristo vinakaa ndani yake. Tunajuaje kuwa tumo ndani yake? Katika maandiko yaliyopo juu tunaambiwa hasa jinsi tunavyojua kwamba tumo ndani yake na yeye ndani yetu. Na kazi hii ambayo hivi imeanzishwa ndani yake inatakiwa kuendelezwa na kufanywa kamili katika njia hiyo hiyo. Hebu tusome andiko litakalofundisha somo hili. Somee Matendo 4:9 hadi 10 hapo.
Naam, Matendo ya Mitume 4:9 hadi 10. Biblia Takatifu, maandiko matakatifu ya Mungu anasema, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na kuwa wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
Asante. Wakati muujiza ulipofanywa, Petro alisema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Kuna mwanzo na mwendelezo wa maisha ya Kikristo. Mtu aliinuka akatembea na alikuwa pale mbele ya baraza na bado alisimama. Yaani bado alikuwa na nguvu katika miguu yake na mifupa ya kiwiko. Lakini ni kwa jinsi gani alihifadhi nguvu hiyo ndani yake? Naam, ndani yake mtu huyu anasimama. Iko hivyo kabisa katika uzoefu wetu wa Kikristo.
Tunapokea nguvu kwanza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunainuka ndani yake, tunatembea ndani yake, tunasimama, tunaendelea katika uzoefu wetu wa Kikristo ndani yake. Hivyo kutoka mwanzo hadi mwisho na njia yote, daima ni ndani yake, daima ndani yake. Na Mwokozi ametupatia somo lenye kushangaza sana ili kufafanua na kuingiza wazo hili. Sura ya 15 ya Yohana anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi wapi? Ndani yangu, sawa?
Naam.
Lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha au hulitakasa ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi au mbali na mimi au kutengwa kutoka kwangu, ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kuna masomo mengi yaliyopendekezwa katika maandiko haya. Kwanza, ukaribu wa muungano kati ya tawi na mzabibu. Je, ni aina gani ya muungano unaotakiwa kuwepo ili kwamba tunda lizaliwe? Ni lazima kuwe na muungano wa maisha, yaani uzima. Haitoshelezi kuyaleta yote pamoja, kuwa nayo yakigusana kila moja. Lazima kuwe na uhusiano hai kati yao. Nini husafisha maisha kwa ajili ya tawi? Mzabibu husafisha maisha. Kama sio uhusiano hai, tawi hunyauka, haliwezi kuzaa matunda yoyote. Lazima kuwe na maisha yakienda mbele na nyuma kati ya mzabibu na tawi. Na ili kwamba iwe hivyo kwa njia hii, tawi lazima likae katika mzabibu. Je, tawi hukaa katika mzabibu wakati umeliondoa leo na kuliweka kesho na nje juma lijalo, na mara moja kwa juma au mara moja kwa mwezi linapoondolewa na kuwekwa kando? Je, tawi hilo linakaa ndani ya mzabibu? Wazo ni kwamba ni lazima likae pale kwa kudumu, kwamba ni muungano ambao hauwezi kuvunjwa kwa furaha na kuunganishwa tena kwa furaha, na wazo kwamba unaweza kupata matokeo yale yale kana kwamba lilibaki imara katika uhusiano huo wa maisha. Unajua, unaweza kudumisha mfano wa maisha kwa kuweka tawi majini, lakini ikiwa utasahau kumwaga maji ndani ya gilasi, litanyauka karibuni. Hiyo ni litapoteza mwonekano wa uzima. Fikiria kama ukijaza gilasi kwa kipindi na maji, je, tawi hilo litazaa matunda? Ni washiriki wangapi wa kanisa ni matawi tu yaliyowekwa katika gilasi ya maji wanaohitaji kuburudishwa kwa kipindi, wanaodai kuwa matawi na kamwe hawazai matunda? Na kama hakuna kuchochewa kwa kipindi kwa huduma ya uamsho, wataanza kupoteza mwonekano wa uzima. Na kama wakiachwa muda mrefu bila ya kuwa na wakati kama huo wa kuchochewa, hata mwonekano unatoweka. Kaeni ndani yangu, hiyo ndiyo siri tu ya maisha ya Kikristo. Kaeni ndani ya Kristo. Huwezi kutarajia matunda kutoka kwa Mkristo mwenye matapo asiyedumu ndani ya Kristo. Ishi ndani ya Kristo kila siku, daima katika muungano na Kristo, ukiwa umekata kabisa kutoka ulimwenguni na kikamilifu kujitoa kwa Kristo. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuwa na uzoefu halisi wa Kikristo. Sasa kuna wazo moja zaidi nitakaloelekeza usikivu wako Na labda hilo litafunga tafakari yetu ya mstari huu maalum wa mawazo. Je, utafungua kitabu cha Rutu? Hadithi katika kitabu cha Rutu kama tu hadithi ni nzuri sana, lakini wakati tukielewa madhumuni ya hadithi hii inaongeza mara 100 kwa uzuri na thamani ya kitabu. Kitabu hiki chote kinafundisha somo la ukaribu wa Kristo kwetu sisi, na kwamba kwa uhusiano wa damu, hilo ndilo lengo lote la fundisho la kitabu cha Rutu. Kwa kweli, wakati hautaniruhusu mimi kusoma kitabu chote cha Rutu, na nitaeleza tu baadhi ya mawazo ndani yake na kisha kuvuta usikivu kwa pointi kuu katika hadithi. Baada ya Naomi kurejea katika nchi yake mwenyewe na binti yake mkwe Rutu akiwa amerudi pamoja naye, basi Rutu alienda katika shamba la Boazi ili kuokota. Wakati aliporudi, mstari wa 19 wa sura ya pili, basi mkwewe akamuuliza, je, umeokota wapi leo? Umefanya kazi wapi? Na abarikiwe yeye aliyekufahamu. Na akamwarifu mkwewe ni nani ambaye alifanya kazi kwake. Akasema, yule mtu niliyefanya kazi kwake leo, jina lake aitwa Boazi. Naye Naomi akamwambia mkwewe, na abarikiwe huyo na Bwana ambaye hakuuacha wema wake, wala kwa hao walio hai wala kwa hao waliokufa. Kisha Naomi akamwambia, tafsiri ya Dr. Young, mtu huyu ni wa mbali yetu, mmojawapo wa jamii yetu aliye karibu. Angalia pia usomaji wa pembezoni. Yaani huyu mtu Boazi ni mmoja ambaye anahusiana kwa karibu sana nasi kwa damu na uhusiano wa nyama, kiasi kwamba kulingana na sheria ya Kilawi anaweza kuingia na kuukomboa urithi wetu uliokwenda mbali kutoka kwetu katika nchi ya Wamoabi. Sasa ingia katika sura ya 3, wakati Ruti alipokwenda kulala kwenye sakafu ya kupulia na Boazi, akauliza mstari wa 9, ni nani wewe? Akamjibu, mimi Rutu mjakazi wako. Uitande nguo yako juu ya mjakazi wako, kwa kuwa ndiwe, kulingana na tafsiri ya Dr. Young, mkombozi. Ndiwe nani?
Mkombozi.
Pale anasema mtu wa karibu, yani wewe ndiwe nani? Mkombozi. Tukiendelea na sura ile ile, akamwambia, mwanangu, ubarikiwe na Bwana. Umezidi kuonyesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo, kwa vile usivyowafuata vijana, kama ni maskini, kama ni matajiri. Basi mwanangu, usiogope, mimi nitakufanyia yote uyanenayo, kwa maana mji wote pia wa watu wangu wanakujua ya kwamba u mwanamke mwema. Sasa tutasoma kutoka kwenye tafsiri ya Dr. Young ili tuone kile alichopendekeza katika kauli hiyo kwamba wewe u mkombozi, mstari wa 12. Na sasa kwa hakika kweli ya kuwa mimi ni mkombozi, lakini kuna mkombozi aliye karibu kuliko mimi. Wewe ungoje usiku huu, kisha asubuhi, kama akikubali kukufanyia impasavyo jamaa, haya na akukomboe, lakini ikiwa hataki yeye, basi mimi nitakukomboa impasavyo jamaa. Bwana isivyo, ulale wewe hata asubuhi. Wakati aliposema wewe ni mkombozi, kwa kweli alimwambia katika njia hiyo ya kukomboa urithi wao uliopotea kwa kwenda kwao nje kati ya Wamoabi. Sasa alisema, nitakufanyia kile unachohitaji. Mimi ni mkombozi, lakini pia kuna mkombozi karibu zaidi ya mimi. Kaa usiku mpaka itakapokuwa asubuhi. Kama atakukomboa wewe, vema akukomboe, na kama yeye hafurahi kukukomboa wewe, basi mimi nimekukomboa wewe, mimi kama Yehova ishivyo. Sasa siku iliyofuata Boazi alipanda langoni ambapo shughuli yote kama hiyo ilikuwa inafanyika katika miji ya mashariki. Sura ya 4 mstari wa kwanza, tafsiri ya Dr. Young. Na Boazi amepanda Kwenye lango na anasimama hapo, na Roho mkombozi anapita ambaye Boazi amesema, mstari wa 3, na anamwambia mkombozi, mstari wa 6, na mkombozi anasema, mstari wa 8, na mkombozi anasema. Iligeuka kuwa yule aliyekuwa jamaa wa karibu zaidi kuliko Boazi hakuthubutu kufanya kazi ya kukomboa urithi kwa ajili ya Rutu na Naomi, na hivyo alisimama kando na kisha ilimwangukia Boazi. Ilikuwa ni haki yake basi, akiwa jamaa aliye karibu, akiwa mkombozi, alithubutu kufanya kazi ya kukomboa urithi uliopotea. Kwa hiyo tunasoma katika sura ya 4 mstari wa 14, na wanawake wakamwambia Naomi, abarikiwe Yehova ambaye hakumwacha mkombozi kukuacha wewe leo. Kadri unavyosoma zaidi kitabu cha Rutu kwa msingi huo, ndivyo kwa uwazi zaidi utaona kwamba mafundisho yote ya kitabu ni kutupatia sisi katika kielezo mafundisho haya kwamba Yesu Kristo mkombozi wa urithi uliopotea alikuwa mmoja jamaa wa karibu, jamaa anayefuata, mmoja ambaye kwa haki angetukomboa na mmoja aliyekuwa na uwezo wa kukomboa. Na ahimidiwe Bwana, hakuruhusu mkombozi kutuacha sisi. Hitimisho. Somea hizo nukuu na mbili tatu.
SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 984 anasema, katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. Pia anasema Ellen White kwamba hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli wa leo, kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Tairudia, hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Yaani huo ni ukweli wa leo. Na pia anasema katika Christ's Object Lessons ukurasa 294 na 304 kwamba Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na Mungu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kuwanyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga katika kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa. Testimony for the Church Volume 5 ukurasa ni 136 anasema, kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini.
Naam.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inapita kwenye mitandao. Na Mitandao ya kifedha M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho ili tuanze somo jipya juu ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Naomba tupige magoti. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe madeni yetu kama sisi tunavyosamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Tengenezo ni kuinua nuru ilokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.